Mwanamama aliyefahamika kwa majina ya Salome Laurent Kikoti ameibua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo siku ya jana alikutana na tukio la uhalifu ambalo lilikuwa limemuweka kati kijana mmoja ambaye alidhaniwa kwamba ni mhalifu. Sasa mama huyo yeye aliamua kupingana na tukio la kuuliwa kwa kijana huyo, na tumejaribu kuzungumza na mama huyu. Mama ameongea mambo mengi sana. Hebu tutazame ni kitu gani ambacho kiliendelea na ni nini ambacho amekizungumza mama huyu. Hii ni Maputa TV, endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili taarifa zote muhimu ziendelee kufikia kwa wakati.
Nikakodi bajaji, nikamweka kwenye bajaji, lakini baada ya kuvutana kama masaa 3 wakitaka kumuua, wengine wanakuja, hata mama mmoja amekuja na tofali ili ampige.
Anakukaba na akikukaba hauna mtu wa kumwambia hayo maneno.
Daudi alikuwa muuaji na aliua hata manabii, lakini bado Mungu alimsamehe.
Naitwa Salome Lawrence Kikoti, ni mchungaji wa kanisa la Kanani Mpya lililoko Ngaranumbe. Nilikuwa nimetoka kwenye kikao cha chama cha wakina mama cha section ya Kimandolu, ndo nilivyoona kilichokuwa kinatokea kwamba walitaka wamuue yule kijana, ndipo nikasimama pale nikaomba kwamba wasimuue kwa sababu kila mtu ana dhambi huku duniani. Baada ya kumsaidia yule kijana, kulionekana kwamba walitaka wamuue saa ile ile, wameshamwagia petroli. Nikasikia kwamba mimi ni mzazi na nina uwezo wa kumsaidia yule kijana asifie pale. Kwa hiyo nikafanya mkakati namna ya kumsaidia yule kijana ili wasimuulie pale. Nikaona kwamba acha serikali ichukue mkondo wake kuhusu kwa ajili ya nani, kwa ajili ya namna yule kijana alipokuwa anateseka pale. Nikaona kama wanataka afe saa ile ile, nikajitahidi kuhakikisha kwamba hatafia pale. Nikakodi bajaji, nikamweka kwenye bajaji, lakini baada ya kuvutana kama masaa 3 wakitaka kumuua, wengine wanakuja, hata mama mmoja amekuja na tofali ili ampige. Nikamwambia hata na we mama unasubutu kufanya hivi, na we ni mzazi, unataka kuua huyu mtoto hata kama ana dhambi, lakini watu wengi wana dhambi. Na nikaona kwamba wako watu wengine wana dhambi mpaka za siri, lakini huyu kijana amefanya dhambi hadharani, ndio maana anataka kuuliwa hadharani. Ndo nikamuomba, nikawaomba wasimuue, lakini baadaye nikamchukua nikampeleka Central. Mimi ni mchungaji ambaye nachunga kanisa linaitwa Kanani Mpya na ni kanisa jipya la Maturubai, tuko hapo Ngaranumbe. Baada ya kumtoa pale nilienda naye moja kwa moja Central, nikajieleza pale mbele ya mapolisi Central. Lakini si hivyo tu, tuliandika makosa yake na namna nilivyomtoa pale na kumpeleka mpaka Central. Lakini pia niliwaeleza mapolisi kwamba alionekana kwamba ana nani, alionekana kwamba tayari ni mhalifu, lakini nikasema acha sheria ya serikali ifanye kazi yake, kwa sababu ni kweli alikuwa mhalifu, lakini walivyotaka kuchukua hukumu mkononi, nikaona hiyo si sawa. Ni heri polisi ichukue mkondo wake. Kama sheria itaenda kipolisi iende serikalini sawa, kulikoni yule mtoto afie pale barabarani. Na watoto wanne. Nilikuwa natamani wanisaidie niweze kutoa yale maturubai pale kanisani, nijenge kanisa zuri, lakini pia wanisaidie nipate vyombo kama viti, hatuna viti, lakini pia hatuna vinanda, hatuna vyombo vya injili pale kama drums. Ningepata msaada kama huo, ingependeza kwamba ni kitu kinafanyika cha kijamii, ingesaidia jamii zaidi, maana pia nina na watoto wadogo na wafundisha pale. Kwa hiyo ningeweza nikapata msaada zaidi, ingesaidia kwamba tuweze kuendesha injili pale iende vizuri zaidi kwa wao kunishika mkono. Labda ndio mlango Mungu ametumia kwa ajili ya kusaidia lile kanisa, watu waweze kukaa sawa na tuweze kupata viti na tuweze kujenga lile kanisa likae vizuri.
Labda huduma yako ulianza mama mwaka gani?
Huduma nimeanza mwaka 2004, lakini sikuanzia pale Ngaranumbe. Nilianzia Uswahilini, baadaye nikahamisha kutoka Uswahilini nikaleta Ngaranumbe. Na namba 0764 23 65 73.
Rudia.
0764 23 65 73. Nawashauri kwamba wasichukue sheria mkononi, kwa sababu Mungu aweza kubadilisha mtu wakati wowote na kumfanya kuwa mtu mwingine. Ndio maana pale katika ule mkutano niliwaambia kwamba Mungu aliweza kumbadilisha Sauli wakati anaua manabii, na akambadilisha Sauli mpaka akaja akaitwa Paulo na akawa nabii mzuri na akaandikwa kwenye Biblia na injili yake iko mpaka sasa. Ndio maana nikasema si vizuri kumuua mtu. Enda ikawa huyo huyo unayemuua ndio mchungaji, huyo huyo unayemuua labda ni mwinjilisti, huyo huyo unayemuua labda ni mwalimu. Kwa hiyo unaenda kuua mtu wakati enda ikawa Mungu angeweza akambadilisha na akamfanya kuwa mtu mwingine. Unaweza ukataka umuue mtu, kumbe ni mwalimu. Huko mbele angeweza kuwa mwalimu, maana hata yule kijana bado ni mdogo yule. Nafikiri kwa miaka ya yule kijana inafikia miaka 18. Lakini kutoka miaka 18 mpaka miaka, yani akimpata Yesu na akabadilika hiyo miaka 18 mpaka aje afikishe miaka 50 tulionayo sisi, atakuwa mtu mwingine, anaweza akasaidia taifa, anaweza akasaidia serikali. Kanisa langu liko Ngaranumbe na linaitwa Kanani Mpya, na kanisa lenyewe ni bado ni jipya, na tuko pale kwa ajili ya kusaidia vijana, kusaidia wa familia za watu, kusaidia wajane, yatima katika dhiki zao. Na kwa sababu ndio wakati tunaendelea kuendesha huduma pale, nafikiri kwamba inaweza ikawa nzuri sana wakija hapo, tunaweza tukaendesha vizuri huduma ya Mungu.